Zilitolewa na Wema Sepetu kipindi ambacho kulikuwa na mambo fulani zile, kama utakuwa unazikumbuka vizuri mtazamaji, mambo za mbwa. Wema alikuja akapoteza pia mbwa wake na vitu kama vile, lakini unakumbuka pia Zari ambaye alitupostia kwamba mbwa wake na gharama zake unaweza ukapata kijinyumba fulani hivyo Uswazi kwetu huku ambako sisi tunaishi. Yani kama unataka kuwa miliki mbwa ambao Zari anawamiliki, basi kaa ukijua kwamba ile ni gharama zake ni kama nyumba fulani ambazo zinajengwa huko Uswahilini kwetu, na unafahamu pia nyumba zetu za Uswahilini kosti zake unakuta milioni kadhaa fulani hivi 10, 7 fulani hivi, hapo mjengo umeisha. So Zari alifunguka hayo, kukaonekana kama kuna disi nyingi sana, lakini Wema Sepetu pia baada ya kuongea yale yake hapa kukawa kuna mambo mengi sana. Sasa leo Zari ameamua kujibu direct zile bifu, na nafikiri pia watu wengi comment zenu mlikuwa mnatamani kuona atakachokijibu Zarina Hassani ni nini. Sasa ameamua kujibu baada ya muda mrefu kidogo kupita, na watu walikuwa wamesahau, na unajua hii ni Ramadhani. Sasa haya watu ama wataalamu wa mambo wanaitaga ni matusi yale ambayo ni indirect fulani hivi, lakini ni moja kwa moja kwa sababu kitu ambacho kimeandikwa na Zari hapa bwana, kidogo nafikiri ni kizito, lakini pia sita ama sina sababu ya kushindwa kukuambia kitu ambacho amemfungukia Wema Sepetu, the Tanzanian Sweetheart kama ambavyo yeye mwenyewe huwa anajiita. Lakini pia najua unafahamu madam wetu sasa hivi hali ambayo anayo baada ya kufunguka kwamba aliamua kupunguza utumbo kwa sababu zake mwenyewe za msingi. Sasa imeleta migogoro mingi mpaka Zari mwenyewe pia ameona kama kwenye mambo ya utumbo utumbo hapa, na yeye angalie anatokea vipi ama anaponaje ponaje hapa. Ameamua kuishi vizuri tu na Wema Abraham Sepetu ili kuweka mambo sawa mtazamaji. Wema Sepetu sasa hivi anahisi kendo pia kupungua sana mwili wake, maneno yamekuwa mengi. Bwana, sasa hii imefanya imekuwa kama fimbo ya kumchapia, naweza nikasema hivi. Lakini pia kuna madokta ambao wameelezea hapo katikati kwa kuhusiana na mwili wake kupungua. Kuna dokta pia ambaye amewahi husika pia kwenye afya yake, aliongea machache, na Gospel Rock pia ilikuletea nafikiri taarifa hapo. Kama umefuatilia nyuma, basi utakuwa unaelewa nini ambacho mimi nakizungumzia. Lakini pia natamani kujua unaitizama Gospel Rock sasa hivi kutokea mtaa gani na wapi, kwa sababu pia umepewa nafasi ya kuandika chochote hapo chini kwenye sehemu ya comment. Hapo ni special kwa ajili yako mtazamaji, kuandika kile ambacho kipo kichwani mwako na nini ambacho unashauri na mambo mengine kibao kutokea hapa hapa Gospel Rock. Pembeni yako hapo kuna maandishi mekundu ambayo ni kwa ajili ya kusubscribe kwenye channel yako ama TV yako pendwa, lakini pia pembeni kwa mkono wako wa kulia kuna alama ambayo ni alama ya kengele hapo. Kitani on notification kengele, basi mimi naamini info zetu za Gospel Rock basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata kila ambapo zinatokea. Alichokifanya Zari amejibu baada ya kama naweza nikasema kuchokozwa fulani hivi. Unajua pia mafazi huaga ni wachokozi sana. Sasa kuna mtu pia ameandika, amemwandikia Zari hivi kwamba Zari, we mbwa wako hajapotea kama Wema Sepetu. Alafu Wema alikujibu vibaya boss lady. Sasa Zari amejibu, na unajua Zari kujibu imekuwa kama si jibu, imekuwa kama anajibu jibu, lakini ni kama makusudi hivi, ameamua kutumia hii fursa kujibu yale machache ambayo yalikuwa yametokea huko nyuma. Ameandika hivi Zari kwamba hii ni Ramadhani na anatoa msaada, so Wema Sepetu mpaka sasa hivi anatakiwa kusaidiwa, yani in short anatakiwa kusaidiwa, na ameandika kwamba mi naona kabakisha kichwa tu na hiyo ni njaa, let her eat some food she will be fine. Umeona kwamba Wema ana njaa mpaka sasa hivi na njaa ndo inamsumbua, ndio maana hata mwili wake sasa hivi uko hivi. Kwa mambo ya kupasuka miili, mambo ya surgery zile kupunguza utumbo kitaalamu zaidi kwamba alishauriwa Madam Zarina Hassan hajakubali kwamba ni kweli hii kitu kipo. Yeye alichochangia na ambacho ameamua kuongea ni kwamba Wema Sepetu bwana njaa inamsumbua. So sijui wewe kwa upande wako nilichukulia vipi hili ambalo ameamua kulifanya Zari kwa Watanzania, kwa sababu Tanzania Wema Sepetu ni Tanzanian sweetheart kama ambavyo sisi tunafahamu bwana, ni miss wetu ambaye tunamkubali pia. Lakini pia ukiona kuna madhaifu ambayo unaweza ukamchana Wema Abraham Sepetu pia Nafasi yako iko wazi hapo chini sehemu ya comment, na sisi tutaifanyia kazi bwana. Haya ndio yanayoendelea, ifuatilie Gospel Unlocked kwa karibu, kwa sababu kuna makubwa ambayo yanakuja zaidi kutoka hapa hapa kwenye TV yako pendwa. Tomorrow is another beautiful day.